Hali ya kisiasa nchini Kenya imebadilika ghafla huku utawala wa Rais William Ruto ukidaiwa kutekeleza vikwazo vya kimataifa dhidi ya Raila Odinga, kiongozi wa chama cha ODM, na watu wengine wanaohusishwa na brigedi ya Azimio. Hatua hii inafuatia maandamano makubwa ambayo Odinga na washirika wake walipanga. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Star News, Wizara ya Mambo ya Nje nchini Kenya imetuma barua kwa jumuiya ya kimataifa ikizitaka mataifa ya kigeni kuwawekea vikwazo akiwemo Odinga na viongozi wakuu wa Azimio. Barua hiyo iliyohusishwa na afisa wa serikali kwa jina Mutua inadai kwamba maandamano ya hivi majuzi ya Raila Odinga yalikuwa sehemu ya mpango mpana wa kumpindua Rais Ruto ambaye alichaguliwa kidemokrasia na kusababisha kujiweka kama rais. Barua ya serikali inaangazia wasiwasi kuhusu athari za kudhoofisha kwa vitendo vya Odinga, ikipendekeza tishio linaloonekana kwa utaratibu wa kikatiba. Wito wa kuwekewa vikwazo vya kimataifa unadhihirisha uzito ambao utawala wa Ruto unaichukulia hali hiyo, huku ukitaja shughuli za Odinga kuwa ni jaribio la kuhujumu mchakato wa kidemokrasia. Nikirejelea chapisho la The Star Kenya mtandaoni, "The Ministry of Foreign Affairs has written to the international community over mass action." Hatua ya kutafuta uingiliaji kati wa kigeni kwa njia ya vikwazo huenda ikazidisha mivutano katika mazingira ambayo tayari yamechangiwa kisiasa. Marufuku ya usafiri na vikwazo vingine vinaweza kumtenga Odinga na washirika wake katika jukwaa la kimataifa na hivyo kuzua maswali kuhusu mdororo wa kidiplomasia na madhara yanayoweza kutokea kwa uhusiano wa kimataifa wa Kenya. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.